Sina pa kwenda, nimebaki mwenyewe, oh mwenyewe. Niko njia panda, niko njia panda, niko njia panda, gizani misioni
Aha, unajua nafikiria nikujenge gorofa peke yako kwenye kijiji hiki.
Gorofa ndani ya kijiji hichi. Asante sana, nakupenda.
Asante. Kwa sababu unafanana nalo.
Kweli, yani nitashukuru. Nitajiona mimi ndio bonge la malkia kwenye kijiji hiki.
tena. Niko njia panda, niko njia panda, niko njia panda, gizani misioni tena. Ona sayo wapi tulizo la dhati mahiyo na mbuli ya makapi mahiyo mwenzio natamani nipone, wapi mbali nipone, natambua sikuwa sawa.
Za asubuhi shemeji.
Sawa, sema shida yako yokuita.
Ah, mke wangu Amina ana siku ya pili sasa hayupo nyumbani. Kwa hiyo nilikuja kumuulizia hapa kwako kama atakuwa tayari amefika.
Sasa kama huyo mke wako ana siku ya pili, unaniuliza mimi nifanye nini? Au mimi nikusaidie nini sasa? Amina! Amina! Hebu njoo jione kituko chako hapa.
Amina mke wangu, kwa nini umeondoka nyumbani bila taarifa? Nimekukosea nini?
Bakili, sikutaki, sikupendi na nimechoshwa na dhiki zako. Kuanzia leo mimi na wewe basi. Sikutaki.
Ah, Amina, tambua mimi nakupenda. Na kuhusu swala la maisha, maisha yanatafutwa tu. Na mimi ipo siku tutapata.
Haya, niambie utapata lini? Alafu usinilazimishe mimi kukupenda wewe. Mimi sikupendi. Na kuanzia leo hii marufuku kuja kwetu, mwanzo na mwisho. Ala,
Hivi wewe Kiswahili lugha yako wewe Muingereza wewe. Maana yake wewe ameongea Kiswahili cha kujitosheleza kabisa. Ameshasema hakutaki. Yaani kiufupi hakuhitaji. Wewe mbona unakuwa king'ang'anizi kwa mdogo wangu? Na hivi ungejua mimi muda mrefu unavyoishi na ndugu yangu nilikuwa sikupendi wewe. Yeye nilikuwa nakuchukia wewe. Maisha hauna, sura hauna. Yaani kiufupi mwelekeo wa maisha yeye huna. Lakini umekuwa king'ang'anizi. Ndugu yako huyu ameshakuacha amerudi nyumbani kwao. Wewe unamfuatilia wa nini sasa? Yaani nilikuwa sikupendi. Kama ungekuwa unajua mimi yani ungekuwa unaishi na ndugu yangu.
Haya, sawa, naenda.
Sawa nini? Fanya uende bwana. Hela huna, maisha huna, umekuwa unang'ang'ania kama ruba bwana wewe vipi? Nikwambia nenda. Nitaacha fagio bado atakuja kukimbiza wewe. Hivi unanijua vizuri unanisikia wewe. Umeng'ang'ania hii familia inakuhusu. Wewe vipi? Nani mmezidi kung'ang'ania na mambo hana mbele wala nyuma. Si nilikwambia mimi, umeng'ang'ana. Ulikuwa hujui kama hana hela yule. Kakukufubaza, yani kama mbibi. Hebu kaniangalizia mimi kwanza nani yangu sana. Nakuchekesha chekesha nini? Mimi shemeji naishia hapa. Nawatakia maisha yaliyo mema.
Mdogo wangu, nakutakia maisha mema.
Abe dada. Asante.
Shemeji, kama kutakuwa kuna shida yoyote usiache kunipigia simu.
Naam. Basi haina tatizo shemeji yangu. Kama nimepata mtu chema huyu, hakuna tatizo. Chochote kinachotokea basi nitakujulisha.
Amina, nakuomba ukawe mvumilivu.
Abe dada.
Unanisikia? Naomba ukatulie kimya, ukamsikilize mwenzio. Maisha ya ndoa mimi nayafahamu. Kama kuna chochote kitu basi usiache kuja kuniambia. Unanielewa?
Sawa dada. Asante na kuahidi nitakuwa mke mwema.
Nakujua mdogo wangu, ila nitakumisi.
Nakusikia dada.
Haya bwana, niwatakie tu maisha mema.
Haya.
Ah, shemeji, haina tatizo.
Haya, karibu.
Tawasiliana.
Sawa.
Haya.
Bye dada.
Haya.
Wadogo zangu,
Abe kaka.
leo nimekuiteni wifi yenu. Huyu ndo mwanamke ambaye nilimuoa. Kwa jinsi mnavyonipenda mimi tokea zamani, inawezekana mmpende hivyo hivyo kama mnavyopenda mimi. Sitaki kusikia maneno yote mengine kuhusu wifi yenu. Mke wangu, hawa ni wadogo zangu.
Abe. Aya.
Unavyoona mimi sasa, jinsi unavyoona hawa. Wazee walivyotuacha, walivyofariki, tumebaki na wadogo zangu hawa.
Sawa. Asanteni.
Kaka, unajua kuchagua. Mzuri. Afu mweupe anawaka. Karibu hivi. Jisikie uko nyumbani.
Wifi karibu. Kuwa na amani, kuwa huru, hapa ndo nyumbani. Kaka, asante kwa kututambulisha. Tumempokea wifi yetu.
Nashukuru sana kusikia hivyo wadogo zangu. Sasa.
Hapa na makelele. Shoga yangu mmeelewa.
Nadhani wewe mwana mimi sijamuona hata kidogo. Kale tutusia wapi liji tulinene nene. Afu mbaya.
Ngoja nikwambie kitu. Kaka anatafutia sababu tu, anataka tugombane na yule mwanamke wake atutimue na hapa aondoke mtu shoga yangu. Huyo utakuwa kapanga mipango yake, shida yake tu tuje kugombana na yule wifi atutimue na hapa aondoke mtu shoga yangu. Ataondoka yake tunachapa. Upo.
Mimi siondoki, labda uondoke wewe.
Kitu gani kitu kimekaa kaka kiroba shoga yangu. Sijakielewa hata nusu, kimenikaa hapa. Yaani pale alivyotambulisha nilikuwa nakiangalia. Kila kikiangalia sikielewi.
Afu inajidai kinachekacheka kinapinga. Kujidai mtoto mdogo kumbe jitu zima.
Shoga yule ataondoka mchana kweupe. Yule mchana wa saa 7.
Tutamtimua.
Upo hata kumwomba maji ya hata kumwomba maji ya kunywa mpati, ila shoga yangu tutabambwa.
Jua lawaka kali. Atampa nani?
Akitubamba tutatimuliwa.
Tuondoke. Aondoke mtu hapa.